Amen.
Amen.
Haya, njoni tusemezane, asema Bwana.
Now come we reason together, says the Lord.
Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu, zitakuwa nyeupe kama theluji.
Though your sins are red, they shall be white as snow.
Zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa nyeupe kama sufu.
Though they are red as scarlet, they shall be white as cotton.
Kama mkukubali na kutii, mtakula mema ya nchi.
If you accept and obey, you eat the good of the land.
Haleluya.
Hallelujah.
Kusuguliwa kwetu ni kusemezana.
Our suffering, as being scrubbed, is reasoning together.
Na shetani anataka mtu wa peke yake peke yake peke yake peke yake.
And the devil is seeking for one who is just solely
Ni muongo lakini yuko peke yake peke yake.
a liar, but just alone and alone.
Hana wa pili.
He doesn't have a second party.
Ndio anakaa hapo hapo.
That's where the devil will abide in.
Haleluya. Mtu kama huyu, dhiki ikija,
Hallelujah. Such a person here, when tribulations come to him, when tribulations come,
mtaomba hata mseme alirogwa na mchawi akafa.
you'll pray till you say, whoever bewitched him died.
Hata mshangae na dada huyu na ndugu huyu tuko naye hapa miaka yote.
Till you're surprised, this sister here and this brother here. You stay with him all the years.
Ni mtu yuko humu kweli, lakini amenyang'anywa ufahamu.
This one here truly, but he has been denied understanding.
Umuone angaa anabigilika kwa ajili ya maisha yake,
You see him at least wondering because of his life.
na ukimfuata ni mtu wa fitina, ni mtu muongo, mwenye chuki, mwenye manunguniko, lakini hayo hajali ufahamu kwamba ni dhambi.
And you'll find him full of discord, a liar, one with hatred, one with murmuring in him. But he doesn't have the understanding that is sin to him.
Anahesabu dhambi ni zinaa peke yake, na vile haendi huko basi anaona ameokoka.
He's counting sin is only adultery. And now that he doesn't go to adultery, he feels he's safe.
Na ni mtu wa uchungu,
And this is one of bitterness.
hata na jirani hana amani naye.
In fact, there's a neighbor, he can't have peace with him.
Haleluya. Lakini ufahamu kwamba na ule uchungu unahubiriwa, mbona mimi nina jirani sina amani naye?
Hallelujah. But the understanding that the bitterness preached, why don't I have peace with my neighbor here?
Mwashinda pamoja, hata mwapika pamoja, hata mwala pamoja, lakini huna amani naye.
You stay together. In fact, you cook together. In fact, you're eating together, but you don't have peace with him.
Angawa ufahamu kujie, ninaenda wapi hivi?
At least the understanding to come to where am I heading myself this way?
Lile linalohubiriwa kwamba tunatoka mautini tunaingia uzimani, maana tunapenda ndugu.
What is preached that we come from death and get to life because we love brethren.
Amchukiaye ndugu yake ni muuaji, na muuaji hana uzima utakaa ndani mwake.
One hating his brother is a murderer, and a murderer has no life dwelling in him.
Angawa ufahamu mujie, na mimi hali hii tena, dada mwenzangu salamu sina naye,
At least the clarity to come to him. And for me, this condition of mine here, I can't even greet anyone around me.
sina kumsamehe,
I can't even forgive him or her.
naenda wapi?
Where am I heading?
Wacha angaa nitengeneze neno hili, nitafute amani hii.
Let me at least amend this issue and seek peace around.
Tamuona hana.
You won't seem bothered anyway.
Mtu kama huyu,
Such a person here,
homa litakuja kwake, linakuwa ugonjwa mkubwa wenyewe kabisa, maana ana mambo yamerundikana,
fever will come. In fact, it becomes more serious to him because he has things heaped in him.
ni kama mwenda wazimu, uchafu wa miaka yote uko pale.
Like an insane person, dirty all the years.
Basi mseme leo wacha tumuoshe, mtaleta omo zote ziishie pale, lete pakiti nyingine itaishia pale mwilini, mpaka mtamwacha na madoadoa meusi meusi humo,
Now today you say, I'll wash him. You'll bring all the detergents and finish up. Bring another packet, you'll wash him still. And leave him still with stains.
maana ana uchafu wa miaka yote,
Because he has been dirty for all the years.
chuki za miaka yote ziko pale pale.
All the hatred for the whole years is there.
Moyo wake ni makao ya shetani.
His heart is a dwelling place for the devil.
Hata mjaposema kwa jina la Yesu, anasema twende wapi?
Even if you say in the name of, even if you say in the name of Jesus, they say, where should you go?
Ninyi mwatufukuza twende wapi? Mnatufukuza twende wapi?
You are chasing us to go where else?
Tuona wanakaa humo humo,
You will see them still staying in him.
maana ni makao yao ya miaka yote. Sasa mwatufukuza twende wapi?
Because this is their place for all the years. You are chasing us out to go where else?
Maana ni mtu yuko humu, ufahamu hamna.
Because this one here, no understanding in him.
Wokovu ili uje ujaliwe ufahamu.
For salvation to come, be enabled the understanding in him.
Kukaa kanisani sio kuokoka, mpaka wewe mwenyewe uzingatie,
Staying in church doesn't mean you're saved. It's until you come upon yourself
uwe na kujali, uwe na kutafuta.
and be caring about yourself. Seek around.
Na kinasema atafutaye ataona, na abishaye atafunguliwa, na aombaye atapewa.
And the Bible says, whoso seeketh will find, and whoso knocketh will be opened for, and whoso asketh will be given.
Haleluya
Hallelujah.
kabisa.
Indeed.